Mimi sio dhaifu kama mnavyofikiria. Na umwambie Ima nilikuja hapa na namtafuta.
Chado, nimeambiwa na Ima wateja aliokuwa anafanya nao biashara umewachukua wewe. Najua unajua nini namaanisha. Sasa nataka uniambie, umeanza kufanya biashara?
Ndio.
Mbona hukuniambia?
Kuna siku nilikuja ofisini kwako. Kabla ya kukuambia ulipokea simu ya dharura. Tukaishia hapo.
Biashara ni ya kwako au kuna mtu nyuma yako?
Kwa nini unaniuliza maswali yote haya? Mimi sio mtoto. Najua jinsi ya kuwinda na kujilinda.
Unajua kwa nini nakuuliza? Kila mtu ana mbinu zake kwenye biashara. Mbinu alizokuwa anazitumia Mzee Mbonde ndiyo mbinu zangu mimi. Sasa kama ujuzi tuliokupa unaenda kutumika na mwingine, hayo sio malengo yetu.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema nini mzee?
It is time kurudi kwenye kiti cha Mzee Mbonde. Toa Ima kisha urudishe heshima ya Mzee Mbonde kwenye biashara. Unajua kwa nini Mzee Mbonde amekupa kila kitu? Ni kwa sababu amekufundisha kila kitu na unaweza kusimamia kila kitu. Sasa basi, hatuwezi kukufundisha wewe alafu mikoba umwachie Ima. Na ndio maana mimi nahangaika na mwanangu, kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Nahitaji mikoba yangu yote nimwachie yeye ya kibiashara hapo baadaye. Nahitaji mikoba yangu yote nimwachie yeye ya kibiashara hapo baadaye. Go and take your seat.
Mimi sio mbwa.
Unasema?
I'm not a dog. Nataka kufanya maisha yangu. Hakuna yeyote ananipenda. Sio wewe, sio Mzee Mbonde. Ila mnapenda jinsi ninavyojisacrifice sehemu za hatari kwenye biashara zenu.
Umekuwa sasa eh? Unataka kumaanisha nini?
Najua kama natumiwa kwa sababu mimi sio damu yake. Na kama hii biashara nzuri, kwa nini hajawafundisha watoto wake? Kwa hiyo mimi natumika kama chambo au mlinzi wa familia. Chochote kibaya kikitokea kinianze mimi kabla ya Ima au Dishan. Mimi sio mbwa.
Na ndio maana nimemwacha Ima afe na biashara za babake. Na kwa alichokifanya Ima kwa mke wangu, nikikutana naye nampiga risasi. Ni hicho tulichokuja kukwambia kuhusu mtoto wenu. Naomba ushuke kwenye gari yangu. Naomba ushuke kwenye gari yangu.
Maana mimi bila wewe kama kitu bila pepa, sitaki mwinginewe, maana kwako ndo nadika. Bado nakupenda, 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 bado nakupenda.
Hey, Shamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote, bado unanirudisha nyuma kwa silaha zako zote. Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize. Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwako, kwa sababu nakupenda pia siyo jibu la swali, ila linatakiwa kutoka moyoni mwako.
Shogangu una hasira toka jana hujarudi, ndo unarudi sasa hivi.
Vipengele vishakuwa vingi. Vipi? Dogo ameshindaje?
Katoka zake shule jioni, kashaangusha yake. Yuko fresh.
Basi sio kesi.
Sema ujue nini? Mazako jau sana. Kaja hapa nusu anjazie watu. Yaani hapo angeendelea ujue ningemtisha na kitu kizito kichwani. Oya mimi sichekeshi. Bi mkubwa wako anafeli.
Amekuja kufanya nini?
Kaja hapa kamuona ngwengwe eti anataka kuondoka naye. Namuelekeza maagizo yako ulioniachia ananiletea ujuaji. Oya, kama mmegombana huko, mimi asiniletee hizo. Mimi sio mtoto wake. Mimi wazazi wangu wapo zao huko mkoani.
Achana naye. Bi mkubwa wangu mchawi mchawi yule. Mimi simkubali wala nini. Vipi? Mtoto amekula lakini?
Ya, shakula.
Akija tena hapa bi mkubwa wangu mpe onyo tu. Hapa sio kwa kukanyaga kanyaga. Anapenda sana pesa yule bi mkubwa.
Sasa kajiuze na yeye. Au unaonaje?
Jamani, nani tena huyo? Mungu wangu ambaye sasa tuone.
Karibuni.
Asante mama. Za hapa.
Salama.
Mama, sisi sio wakaaji sana na sijakuja hapa kwa sababu ya fujo, ila leo nimekuja rasmi kwa ajili ya kumchukua Ngwengwe.
Ina maana hujapata salamu zangu baba? Mimi siku yetu voka kikao na kutoka watu hujaelewana. Mimi nikaamua kumfukuza Debora, lakini pia nilimfukuza kwa maana sikumfukuza tu. Nilimfukuza hadi ajue kwamba nimekasirika, ili mradi tu akurudishie mtoto wako. Lakini hivyo kwa na akili mbovu amemchukua na ameondoka naye kabisa.
Mama, hebu acha maigizo. Kila siku mnataka tuonyeshane bastola, ndicho mnachotaka?
Hapana baba, tusifikie huko. Haki ya Mungu tena tusifikie huko. Mimi niko pamoja na wewe. Mimi siko upande wa Debora mimi.
Kwa hiyo wameenda wapi?
Mimi mwenyewe pia sijui, ila nawatafuta. Nawatafuta kama ni haki ya Mungu, nawatafuta, mimi nitawarudisha hapo, utampata mtoto wako. Nawatafuta kweli.
Jora, muingia ndani mchukue mtoto tuondoke.
Ah, baba, usifanye hivyo babangu. Ina maana umefikia huko. Mimi siwezi kumficha mtoto wako, siwezi. Siwezi, mimi niko pamoja na wewe Zuberi. Siwezi.
Mama, mimi nimechoka kila siku kuongea ongea. Mimi sio mwanamke mwenzie Debora, kwamba kila siku tuwe tunachambana tu. Leo nimekuja kumchukua mwanangu. Mtoto yuko wapi?
Au
Pole pole. Pole pole. Mwache. Mwache. Mwache tu huyu. Mwache.
Bosi, mundani hakuna mtu.
Umeona sasa? Mimi siwezi kuficha mtoto wako mimi. Mimi niko pamoja na wewe, nataka umpate mtoto wako. Unanionea haki. Mungu tena nisifiche.
Sasa kama amekimbilia kwa yule mwanaume wake, naenda kumuonyesha mimi ni nani. Twendeni.
Debora utaniua mwanangu.
Washa babu, vipi wewe?
Tuliza kumbwaya wewe, mbona unakuwa na haraka babu?
Ah, unazingua. Unajua nini mwana? Ai, kwa sopo.
Baridi.
Wewe majuzi kati. Eh? Yaani ududu tu.
Unajua na watoto wanajikuta wakali wakati wakali wakali.
Sopo.
Ndio kama hivyo kwa.
Kama chini.
Wa chini.
Ndio.
Mangwengwe iko wapi? Iko wapi Mangwengwe?
Hebu sikilizeni. Nendeni kwanza kawatazameni ndani. Mama wewe. Debora yuko wapi? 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 Eh? Debora yuko wapi?
Mama wewe.
Nakwambia nini?
Mama wewe.
Unakumbuka nilikwambia nini?
Mama, mama we.
Nitakuja nikutoboe usikotakiwa kutobolewa.
Mama we.
Yuko wapi Debora? Yuko wapi Debora?
Hawajafika baba. Hawajafika, unanionea mimi, hawajafika.
Eh?
Mama hawajafika.
Yuko wapi Debora?
Mama hawajafika.
Mlambeshi, nitakufanya kitu kibaya.
Nyuka!
Debora yuko wapi? Kwengo yuko wapi? Nitakupasua. Nitakupasua. Unanitania mimi? Unanitania? Debora yuko wapi? Kaa chini.
Mama we. Mama we.
Kwani akina nani? Kwani akina nani Mlambeshi?
Mama we.
Wewe unakumbuka maneno yangu ya mwisho?
Nakumbuka baba.
Unakumbuka?
Nakumbuka baba.
Mlambeshi, kwani akina nani?
Wewe nyamaza.
Mama Debora.
Ya.